Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametuahidi kutujibu pindi tunapomuomba shida zetu. Ametuahidi hivyo, akatuambia katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Bwana wenu niiteni mimi na mniombe mimi, nitakuitikieni, nitakujibuni. Tunamshukuru Allah ametuongoza kwamba yoyote kati yetu atakayehisi makosa akaamua kurudi kwake, akajisogeza kwake kutaka msamaha, basi Allah amemwahidi kwamba atampokea tena, yeye anajisogeza zaidi kwa haraka kuliko hata anavyokwenda yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika hadithi al-Qudsi iliyosimuliwa na Anas bin Malik na Abi Huraira radhiyallahu anhuma, hadithi ndefu, akasema Allah, idha taqarraba ilayya shibran, mja atakapojisogeza kwangu kiasi cha nusu futi tu, taqarrabtu ilayhi dhira'an, tamsogelea yeye kiasi cha futi nzima. Anatupa taswira, wewe unajisogeza polepole, yeye amejisogeza zaidi kukupokea. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, akijisogeza kwangu dhiraa moja, mimi najisogeza kwake pima na kwenda zaidi kwake kumpokea. Wa idha atani yamshi ataituhu harwala, akinijia mja wangu kuja kuniomba msamaha, anakuja huku anatembea, mimi namuendea mbio kumpokea. Kwa lugha ya kisasa na muwao, kama ingekuwa ni mtoto anapokewa na mama yake, wao mbio anakwenda kumpokea. Imagine Mungu anakupa taswira hiyo, we umekosea, umejichokea, unamwambia ya Allah, ya Rabbi, mimi nakuja, anakwambia njoo, njoo, njoo mbio. Hiyo ndio taswira Allah anayotupa tukimwendea na makosa yetu, tukakubali unyonge, basi Allah yuko tayari kutupokea. Hii ni taswira kwamba Allah hakutuumba ili atuadhibu wala atutie motoni. Ametuumba atuingize peponi. Na ndio maana pepo akaifanya ni kubwa mno, haikadiriki. Pepo, moto haukufanywa mkubwa, hauna upana, watu watarundikwa rundikwa tu humo, lakini pepo pana, kila mmoja anapata ardhuha ardhu samai wal ardh, upana wa mbingu na ardhi kwa mtu mmoja, kila mmoja. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri, tuingie peponi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakastuka, waman ya aba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Waman asani, hakusema dakhala an-nar, anasema faqad aba, mwenye kuniasi huyu hataki, amekataa mwenyewe kuingia peponi, maanake amechagua sehemu nyingine mwenyewe pa kwenda. Ndugu zangu, tuko katika mwezi wa Rajab ambao haujamalizika, nao ni katika miezi minne mitakatifu, miezi minne mitakatifu ambayo Allah kwa utashi wake aliamua kuifanya ni mitakatifu katika miezi 12, na akatoa agizo kubwa ndani ya miezi mitakatifu kwa utashi wake mwenyewe. Hivyo akasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika maandiko yake tangu alipoandika, yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 Allah akaifanya minne iwe ni mitakatifu. Akatwambia dhalika dinul qayyim, kuifanya iwe mitakatifu ndio utaratibu sawa sawa, nataka muufanye hivyo.
Yani tunatakiwa tuikubali hivyo, iwe ni mitakatifu, miezi minne mitakatifu. Akatoa agizo moja tu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa katika miezi hiyo mitakatifu, msidhulumu nafsi zenu. Miezi mitakatifu ndugu zangu, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab tulioko nao, fungo pili, fungo tatu, fungo nne na mwezi huu wa Rajab. Hiyo ni miezi mitakatifu, Allah amechagua hivyo. Usije ukasema kwa nini isiwe Ramadhani? Uhusiki kusema kwa nini, ni utashi wake yeye kufanya hivyo. Ndugu zangu, Allah akatoa agizo msidhulumu nafsi zenu kabisa. Kama ingekuwa kifedhuli ukasema ya Rabbi, kwani dhulma katika miezi mingine inaruhusiwa? Angekwambia hapana, hairuhusiwi. Lakini kama umeweza kudhulumu hiyo miezi mingine, hata hii minne pia, hata hii basi unadhulumu pia. Manake usije ukajaribu kwenye hii. Kwa hiyo minne hii ni ya kukupa mazoezi usidhulumu na mingine ili uendelee usidhulumu. Ndugu zangu, dhulma ni namna nyingi, lakini kwanza kabla ya kuingia kwenye dhulma tuangalie cha kufanya ili tufafanue dhulma hii na hii na hii, lakini tujue tu kwamba kuna dhulma kwanza in general, kutokufanya vile Mungu anavyotaka ni dhulma, na vile Mungu anavyotaka ufanye ukaacha, na kufanya ambacho amesema usifanye ukafanya, kwa ujumla ndio maana ya dhulma. Kwa hiyo akihalalisha usiharamishe, kuharamisha ni dhulma. Akiharamisha Allah usihalalishe, akihalalisha usiharamishe. Uwe mtiifu, hapo utakuwa umeepuka dhulma. Fungu la kwanza. Anapokuamrisha umwabudu, manake umwabudu siku zote, basi unaacha kumwabudu hata mwezi wa Rajab pia. Manake kama ulikosea huko tubu, basi uanze vizuri katika mwezi wa Rajab, uanze vizuri, tubu. Manake tutubu ili tuanze vizuri, tuwe tumefanya sulhu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama ni mwezi wa toba, kufanya toba, manake katika miezi mitakatifu tumezoea kusema mwezi wa toba, mwezi wa Ramadhani. Yani kuepuka dhulma ndio ninachokusudia mimi, kwamba fanya toba uwe umeepuka dhulma, ufanye sulhu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tufanye mazuri yote katika ibada kwa wingi. Kama ulikuwa umeacha kuswali, basi fanya sulhu na Allah uanze vizuri. Kama ulikuwa unatoa sadaka kidogo dogo, fanya sulhu na Allah uzidishe. Ulikuwa ni muongo, ondoa uongo, basi uanze kuwa na sulhu na Allah, usidhulumu. Alimradi tufanye yote mazuri katika mwezi wa Rajab, tuwe tumefanya sulhu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuanze vizuri. Ndani yake saumu imo, ukitaka kufunga funga, huo umejisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Saumu yoyote ukitaka kufunga saumu ya Nabii Daudi, siku moja umepumzika, siku moja umefunga, ruhusa. Jumatatu na Alhamisi ruhusa, ayami albidhi zimekushapita. Au ukiamua tu siku yoyote ufunge kwa ajili ya Allah, ruhusa. Ila usiweke saumu maalumu inayoitwa labda saumu ya Rajab, hiyo hakuna. Hakuna saumu maalum kwa ajili ya Rajab, hiyo hakuna. Lakini yeye anataka kufunga kwa ajili ya Allah, funga. Ni miezi, kwa sababu Mtume alikushahimiza watu akamwambia funga katika ashhurul hurum, sum fil hurum watruk, yote mawili yamethibiti. Funga, acha, yote yapo. Kwa hiyo manake usije ukafunga mwezi mzima, funga. Ukitaka kupumzika pumzika, ukitaka kufunga funga, ruhusa ipo, ni katika kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelekee kwenye kipengele cha dhulma tuliyokatazwa dhulma, tufafanue katika dhulma zinazojisogeza mara kwa mara, zinazotuharibia tukaenda vibaya kwa Allah. Dhulma kubwa ya kwanza, ushirikina. Shirki. Shirki inamwangamiza mtu na kuporomosha matendo yote.
Na kama mtu akifa bila ya kutubu kwenye shirki, akafa nayo, hasamehewi dhambi. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Na kwa bahati mbaya tunapotaja shirki kwa sasa hivi akili imebakia kwenye ile ile tu, labda kuwa na masanamu, kuabudia sanamu, kuwa na matambiko, lakini shirki ina maana pana zaidi, na kipindi hiki tulichonacho imetuzunguka. Ngoja niwakumbushe baadhi ya vitu. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa afya, tunazoea afya mpaka tunaona kama vile tuko vizuri. Unasema mimi alhamdulillah muumini mzuri tu, kwa sababu kumbe uko ndani ya afya vizuri. Ukipewa ugonjwa tu watu wanaanza kutetereka pale. Sasa ibada zimepotea, taratibu zake za dini zinapotea mtu kwa sababu ni mgonjwa. Mpaka mtu anamwambia, bwana wewe umekaa tu unakwenda hospitali uponi, kuna maji ya upako. Akili imeshaharibika, anakwenda kwenye maji ya upako. Yuko tayari kufunga hirizi hapo kipindi hicho, yuko tayari sijui kuna mafuta ya upako afanye kipindi hicho, yuko tayari kupigiwa kwaya kipindi hicho, yuko tayari kufanyiwa maombezi na nani sijui kipindi hicho. Hapa ndipo penye shirki zinazoibuka bila ya mtu kujijua. Kana yaabudu llaha ala harfin, alikuwa mtu huyo anamwabudu Mungu kwenye ukingo wa mlima hivi, akiwa ametulizana, neema zipo, basi anasema mimi niko vizuri. Lakini ikimjia mtihani tu, khasira dunia wal akhirah, ameanguka. Kwa hiyo tuangalie vizuri, shirki mara nyingi zimekuwa zinaibuka wakati wa matatizo. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Kuna kingine katika dhulma mbaya ambayo nayo watu wameona kama si dhulma tena, riba. Riba nayo jamani ni tatizo kubwa na ni dhulma mbaya, na lau kama mtu alichukua riba halafu akawa ameshapata mawaidha ya riba na akawa hakuacha riba akaendelea na riba baada ya mawaidha, hatari yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi hivi, faman jaahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf, yule ambaye alikuwa anachukua riba akapata mawaidha akaacha, basi Allah anamsamehe ni ya kwake vile vile alivyochukua basi mwanzo, lakini kuanzia pale amesalimika. Lakini waman aada faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, baada ya mawaidha mtu mwenye kurudia tena akachukua riba tena, ikatokea bahati mbaya hakutubu mpaka akafa, faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, hao watakuwa ni watu wa motoni, watakaa milele, waliyadhu billah. Allah atulinde na hali hiyo. Kwa hiyo riba ni tatizo sasa hivi, yani watu wameliona kama kitu kidogo, lakini ni hatari. Mtu anaweza akachukua riba na anajua na asitubu mpaka akafa, akawa ni mtu wa motoni milele. Allah atulinde na hali hiyo. Hizi ni katika dhulma kubwa sana. Ndugu zangu, kuna na dhulma nyingine, dhulma za kudhulumiana sisi kwa sisi. Tunadhulumiana sana, na hizi dhulma inawajibika watu waombane msamaha kabla ya kufa, kwa sababu kama mtu atakufa hakumuomba mwenzie msamaha, anaweza akafika akhera akawa ni muflis. Umekwenda na swala na saumu na zaka na sadaka na kila kitu, ukafika mbele ya Allah, huyu anakudai, yule anakudai, yule anakudai, utalipa, mtu atalipa, mwisho wa yote hana kitu, yanachukuliwa madhambi ya wao, anabandikwa yeye, alafu anaingizwa motoni. Kwa hiyo na hili ni tatizo, tukiwa tumekosana, tumedhulumiana sisi kwa sisi, tuombane msamaha. Na hizi dhulma za sisi kwa sisi ziko nyingine, watu nao wanaona kama si dhulma, tumezoea. Kila mtu kwenye nafasi yake ya kazi ajiangalie vizuri, kila mtu aangalie vizuri. Kuna mtu ni daktari, una mkataba wako wa udaktari na mshahara wako unao, pengine mkataba upo vizuri wa kutoa huduma, lakini maisha yanaweza yakamtamanisha mambo mpaka akawa tayari kumdanganya mgonjwa, amuingize kwenye mambo mengi ili aweze kuchukua hela ya ziada kutoka kwake, mambo ambayo hana. Sina maana madaktari wote wanafanya hivyo, lakini pia nao wimbi hilo nalo limeanza kuwepo. Anaweza kumtishia hiki, kapime vipimo hivi, kafanye hiki, wakati pengine ameshamjua tatizo lake ni hili, lakini akishaingia kwenye vipimo hivyo na hivyo na hivyo, pengine ana pasenti yake. Kwa hiyo anamingiza huko kwa sababu ya kuchukua pesa. Mbele ya Allah hakuna kinachojificha.
Mwingine ni nesi, naye pengine anaweza kumbabaisha mgonjwa moja mbili tatu, unatakiwa hivi tu hivi na hivi. Haya vimesukwa, vinanunuliwa, wala havihitajiki hivyo. Akishaondoka hospitali vya kwao. Vitu namna hii ni dhulma, kila mmoja kwenye kazi. Mwingine ni askari yuko, sina maana maaskari wote ni hivyo, lakini askari ilikuwa ni mtu wa usalama katika watu, anatakiwa mtu ukimuona tu ufurahi, kuna salama. Sasa ukimuona imekuwa unaogopa, moja katika mawili kwenye woga, ima wewe si mtu mzuri ndio maana unamuogopa. Kwa nini maana unamuogopa askari? Basi wewe una matatizo. Au yeye naye atafuta vimwanya vimyanyamyanya kwa watu. Labda nitolee mfano, kuna watu wamepewa vionea mbali vile barabarani, lengo kubwa ni manake watu sehemu fulani wasitembee kwa spidi, wasiovertake, wasifanye nini. Sasa mtu amekwenda kujificha au amempa mtu mwingine kukitumia hicho, hata uniform hana, alafu amtumie message. Maanake ni uhamasishaji wa kwamba watu wafanye uhalifu ili uwapate, uchukue pesa. Hizi ni dhulma. Lakini kama mtu alikuwa lengo ni kukamata nani, anaonekana na utampata tu huyu hapa. Lengo ni kuzuia hayo matatizo. Kwa hiyo aina hizi za dhulma, kila mmoja kwenye sehemu yake awe makini. Bosi na mwajiriwa wake waangalie makubaliano yao vizuri. Imekuwa mabosi wana matatizo, wamepatana mapatano fulani na waliowaajiri, halafu waliowaajiri wanawazunguka kufanya vitu vingine. Anasema bwana, usipokula sasa hivi utakula wapi? Na yule naye makubaliano yake naye alipatana naye hamtekelezei. Mbele ya Allah vitu hivi vyote vitakuja kutukwaza kama hatutojirekebisha mbele ya Allah. Allah anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi mitakatifu nafsi zenu. Tuwe makini, tuwe ni wazuri ndugu zangu. Na kingine cha kuwekana sawa, tuwe makini. Kumeibuka mawimbi ya sasa hivi ya kuwasema vibaya maswahaba. Hebu tujifunze namna ya kuwatetea maswahaba, na katika mwezi mtakatifu kama hivi tuwe tunajua wema wa maswahaba na uzuri wa maswahaba na namna ya kuwahami maswahaba waliotuletea dini. Tusiwaache watu wakawafanya maswahaba kama vifagio tu. Maswahaba ni watu wakubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, amewatangazia pepo. Leo anakuja mtu anawasema anavyotaka yeye. Tuwe makini, tutukuze miezi mitakatifu kama Allah alivyoitukuza, tuipe heshima kama Allah alivyoipa heshima miezi mitakatifu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfir. Ndugu zangu, inapomalizika Rajab, manake unaofuata ni mwezi wa Shaabani, na mwezi wa Shaabani ukija huwa ni maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kuwa kutembeleana kwetu ni kwa muda mfupi mfupi kama hivi mara moja moja, basi tukumbushane pia kinachofuata baada ya mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa Shaabani. Kuna vitu muhimu ni vitaje kabisa, tukiondoka tuwe tuna maandalizi ya hivyo. Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia hivi: kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Mtume alikuwa katika mwezi wa Shaabani huwa anafunga sana mpaka tunasema hatoacha, yani kama vile ataendelea Shaabani yote. Wayuftiru hatta naqula la yasum, halafu anaacha anakula mpaka tunasema labda hataendelea tena, ataacha moja kwa moja. Akaendelea Mama Aisha akasema, wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sijamuonapo mtume istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, sijamuona akikamilisha mwezi mzima wowote kufunga ila Ramadhan. Sijamuona mtume kukamilisha mwezi wowote kuufunga mzima ila Ramadhani. Wama raaituhu akthara minhu fi Shaaban, na sijamuona mwezi aliyoufunga sana kama Shaaban. Kwa hiyo mtume kwenye Shaabani alionekana kufunga sana, lakini hakumaliza mwezi mzima. Hilo ndio la kushika katika maneno yote haya. Tujiandae Shaabani ikija, kama ni kufunga tufunge sana, lakini usimalize mwezi mzima, kwa sababu mtume hakuna mwezi aliomaliza mzima ila Ramadhani. Hayo ni maneno muhimu sana yanayohusiana na mwezi wa Shaabani. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana walwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.